Of seven people after a gold mine collapsed a few days ago. The seven died at Lumba Kodera mining site in Rarieda sub-county Tuesday this week. The families are now appealing to the government to offer them support to enable them give their departed relatives a befitting send-off. The seven were among 11 miners who were involved in the Tuesday incident. Bramwell Bwire with the details.
At Lumba Kodera mining site in Rarieda, Siaya County, families of the seven miners who died on Tuesday after their mining site collapse have gathered to start burial preparations. However, the high poverty levels coupled with tough economic times may just hinder these families' plans for a decent send-off to their beloved kins. They are now calling on the government and well-wishers to come in handy and help them foot their bills.
Mnaona mtu ambaye hana, maskini ndiye anaweza kuja pali hapa. Sasa kitu tunaomba serikali na county government mtusaidie, national government tunaomba usaidizi kwenyu, mtusaidie ili tupate vile tunaweza zika watoto wetu.
Kwa ujumla, kwa hii familia yote ambayo ilipoteza watoto wao na wale ambao watoto wao bado wako katika hospitali, bili inazidi. So sina maneno ama siwezi sema maneno mingi, ni usaidizi tu ndio tulikuwa tunaomba kwa government.
Mimi hapa nimepoteza bwana wangu. Naomba mtusaidie, mtupate ili tupate namna ya kuzika hao watu.
At the site, we also meet Bernard Owino Migaya. He was one of the rescuers who responded.
Kufika nilikuta kama watu tatu bado kichwa yao inaonekana juu, wengine walikuwa chini kwa shimo, walifunikwa na mchanga. Kwa hali ya kutafuta, tulichimba na wasetu tukapata watu saba tayari wameaga, watu sita tulikuwa kama bado hawajakufa wako mahospitalini, tena wawili tukapata baadaye.
The fateful incident is not unique in this area, hence the need for urgent stakeholders' involvements in finding safer mining methods for the poor Kenyan who risks his life daily in an effort to fend for their families. Bramwell Bwire, KTN News, Siaya.
Thank you.